Twajua ya kwamba Injili ni uweza wako Bwana uletao wokovu. Naam, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kabla ya yote, tunaenda kusoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu 16 na ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Luka Mtakatifu, waweza kusoma?
Akalia,
Paza sauti.
akalia, akasema, "E Baba Ibrahimu,
Akalia, akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie,
nihurumie, umtume Lazaro achovye kidole chake majini,
umtume Lazaro achovye kidole chake majini,
auburudishe ulimi wangu,
auburudishe ulimi wangu,
kwa sababu nateswa katika moto huu."
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema, mwanangu,
"Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako,
kumbuka wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako,
na Lazaro hivyo alipata mabaya,
na Lazaro hivyo alipata mabaya,
na sasa yeye yupo katika narudia, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa,
na wewe unaumizwa.
na wewe unaumizwa. Ndugu yangu, siku ya leo ujumbe tulileta kwamba ujumbe, kuzimu ni mahala pa mateso. Kuzimu ni mahala pa mateso, na wanaoteseka si mifugo, wanaoteseka ni wanadamu. Hii ni habari ya Lazaro na tajiri yake. Palikuwepo mtu duniani aliishi maisha kama tunayoishi, yeye alikuwa ni tajiri. Vile vile kulikuwepo duniani mtu aliyeishi maisha kama sisi ya umaskini. Yule maskini aliishi katika nyumba ya tajiri, lakini tajiri hakujali umaskini wa yule maskini. Na Biblia imesema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako ni yule muhitaji unayemuona, ilipasa umpende kama nafsi yako. Yule tajiri hakufanya hivyo, maisha yakaendelea. Biblia inasema kwamba yule maskini akafa. Baada ya kufa akapokelewa kifuani pa baba Ibrahimu ambaye ndiyo baba wa imani. Yule tajiri naye maisha alipoenda naye akafa. Alipokufa akajikuta yupo kuzimu. Alipogeuza macho yake ajaribu kuangalia juu, akamwona yule aliyekuwa kijakazi wake, yeye aliyemnyima haki zake zote. Akajaribu kutabasamu kwamba pengine hapa ndipo nitasaidika. Akalia kwa uchungu, akasema, "Baba Ibrahimu, unihurumie, niko hapa ninateseka, maana niko kuzimu, na kuzimu ni mahala pa mateso. Wewe utakaye kufa na dhambi, jua ya kwamba maandiko yamefunua kuzimu na peponi, na kila tendao baya ataangukia kuzimu. Kila tendaye maisha ya nasa, yule anayejijali yeye mwenyewe haangalia wenzake, anaangalia tu kujinafikisha yeye, anaangalia tumbo lake. Ndugu yangu, kuna wakati utakufa, utaulizwa hesabu ya maisha yako, utaulizwa ulitenda nini duniani. Utakuta hamna ulichokitenda, utakwenda kuzimu, utaendelea kuteseka, hautakuwa na uvumilivu kama yule tajiri. Yeye aliishi duniani maisha mazuri, maisha ya pesa, maisha ya kushangiliwa na kila mtu amuonaye, lakini yule alipokufa alitamani hata tone la maji Ni jinsi gani mateso ya kuzimu yalivyo ni makali. Asemi naomba maji, anasema naomba hata tone la maji niuburudishe moyo wangu. Lakini Ibrahimu anasema wewe uliyatenda yaliyo yako, ulitenda mema yote ukiwepo duniani, na sasa unalipwa sawasawa na matendo yako. Ndugu yangu, wewe mkazi wa hili soko, ipo kitu inaitwa kuzimu, usitamani kufika huko. Ni wakati wa kugeuka, wa kujikana mwenyewe na kumgeukia Yesu Kristo. Yesu alisema mtu asipojikana yeye mwenyewe na kuacha maisha yake na kumfuata yeye hastahili katika ufalme wake. Ufalme wa Yesu Kristo unajikana wewe mwenyewe. Ufalme wa Yesu Kristo unaanza kubadilika ukiwa duniani, unautafuta uokovu ukiwa duniani. Wote waliokwisha kuokolewa waliokolewa wakiwa duniani. Baada ya kufa kuna peponi na kuzimu. Ukiangukia katika kuzimu, kuzimu sio ya mchezo, kuzimu inatisha, kuzimu ina mateso ambayo utatamani kufa, kifo kitakimbia, utaendelea kuteseka milele na milele, utaendelea kuteseka milele na milele. Ndugu yangu, hii ni injili ya Yesu Kristo, inakuambia ukweli wa maisha yako, ya kwamba saizi utakunywa, utalewa, utastarehe, utazini, lakini ukifa juu ya uchafu wote huo, kuna kitu Mungu amekiandaa kinaitwa kuzimu. Wanatupa waliokufa katika ulafi wa pombe, ulafi wa zinaa, ulafi wa uzinzi, ulafi wa chuki, wote wanaangukia katika kuzimu. Kule utaomba hautasikilizwa. Yule tajiri alijaribu kuomba kwa Ibrahimu, lakini Ibrahimu amepewa mamlaka ya kupokea tu, sio kutoa. Anasema wewe tajiri, wewe uliangalia yaliyo mema ukiwa duniani, lakini saizi unalipwa sawasawa na matendo yako. Soma kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 9 ule mstari wa pili na wa nne, wa pili mpaka wa nne.
Ufunuo 9.
Ufunuo 9 ule mstari.
Akalifungua shimo la kuzimu,
Akalifungua shimo la kuzimu,
moshi ukapanda kutoka mle shimoni,
moshi ukapanda kutoka mle shimoni,
kama moshi wa tanuru kubwa.
kama moshi wa tanuri kubwa.
Jua na anga vikatiwa giza
Jua na anga vikatiwa giza
kwa sababu ya ule moshi
kwa sababu ya ule moshi
wa shimoni.
wa shimoni.
Nzige wakatoka
Nzige wakatoka
katika ule moshi,
katika ule moshi,
wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi,
wakapewa nguvu kama nguvu walivyo nayo nge
wakapewa nguvu kama nguvu walizonazo nge wa nchi.
wa nchi. Wakaambiwa wasizuru majani ya nchi,
Wakaambiwa wasizuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala mti wowote,
wala mti wowote,
ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya uso zao.
Ila wale watu wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vyao. Shimo la kuzimu likafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, moshi mkubwa kutoka kuzimu ukatoka ukalifunika hata jua na anga yote, lukawa na giza, likatokea giza ambalo halina kifani, likawa limetanda katika uso wa nchi. Watu hawakuonana tena, watu wakajikuta ni giza. Ni kwa sababu maisha yao walitumikia biashara, Mungu wao Zilikuwa ni pesa, mungu wao alikuwa ni mume, mungu wao alikuwa ni mwanamke. Lakini maandiko yanatuonyesha kuzimu, ya kwamba kuzimu siyo mchezo. Shimo la kuzimu ambako mtu akifa katika dhambi likafunguliwa na vitu vilivyotoka ni moshi mkubwa na nzige wakali waendao kuwatesa wale walioangukia katika maangamizi. Ndugu yangu, naposikia hizi ni habari za kweli kama maandiko yanavyosema katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 9 ule mstari wa 2 na mstari wa 3 na mstari wa 4, ya kwamba kuzimu kunatisha kwa yeye atakayekufa akiwa na dhambi, kwa yeye atakayekufa hajatubu dhambi akaangukia kuzimu, hakuna tena msamaha. Wakati wa msamaha ni sasa, wakati wa kutubu, wakati wa kuigeukia Injili ni leo unapoisikia. Maana Injili chanzo chake ni kusikia. Katika kusikia kwako changanya na imani yako. Mungu anasema anaupenda ulimwengu ili kila mwaminie asipotee. Mwamini Yesu Kristo. Yapo maisha baada ya maisha haya, kuna mambo mengine yataendelea. Hii mbingu na nchi hizi zitapita, utabaki ufalme mpya ambao kile kinyonge chochote na kichafu chochote havitaingia. Yesu asifiwe. Unaposikia habari hii, ni habari ya kuaminika kabisa ya kwamba kuzimu imewasha tamaa yake, imetanua mdomo wake pasipo kiasi, inakutamani uanguke ufe. Shetani mpango wake anataka vijana mufe katika dhambi. Shetani mpango wake anataka ufe ukiwa hujakutana na Kristo, na ukifa ukiwa hujakutana na Kristo hakuna maombi yoyote yatakayokutoa kuzimu. Biblia imeweka wazi, imesema kwa maana tumeambiwa kuishi mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna maombi kwa mtu aliyekufa na dhambi, hakuna mahubiri kwa mtu aliyekufa akiwa na dhambi. Mahubiri ni sasa. Unaposikia Injili, imani chanzo chake ni kusikia. Usipoamini leo ukiwa hai utajuta, utalia. Yule tajiri alitamani apewe hata dakika 5 arudi duniani akawahubiri ndugu zake ili wasije aliko yeye, lakini Ibrahimu anasema wanao Musa na manabii, wasipowasikiliza wao na wao watakuja uliko. Ndugu yangu, Yesu ana upendo, lakini njia pekee ya kuingia katika huo upendo ni lazima uamini, utubu dhambi zako, uachane na uovu, uachane na masengenyo, uachane na kila namna dosari yoyote iliyoko katika moyo wako. Tusome kitabu kingine kwa uwezo wa Mungu, inaweza ikawa cha mwisho, Mathayo 28 ule mstari wa 18. Mathayo 18 mstari wa 20 wa 18. Soma kitabu Mathayo 18 ule mstari 28 18.
Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anajifunua, anasema yeye ndiye mtawala wa mbinguni na duniani. Mkabidhi moyo wako Yesu Kristo utawale. Kabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye anatawala. Lakini moyo wako umetawaliwa na biashara, moyo wako umetawaliwa na mapenzi, moyo wako umetawaliwa na umbea, moyo wako umetawaliwa na uchawi. Yesu anasema akawaambia ya kwamba yeye ndiye mtawala, anatawala duniani, anatawala na mbinguni pia. Mwamini Yesu Kristo autawale moyo wako. Wewe ni kitu gani ukikosa unakosa amani? Kitu ambacho ukikosa unakosa amani ndicho kimechukua nafasi ya maisha yako. Ukikosa pesa unaumwa, lakini ukikosa Yesu Kristo uko una amani. Ndugu yangu, Yesu yeye si mwanadamu hata aseme uongo, kila alichokisema kitatimia. Anasema yeye ndiye mtawala. Yesu Kristo yeye ndiye mtawala, anatawala mbinguni na duniani. Moyo wako unatawaliwa na nini mpendwa? Mwamini Yesu Kristo atawale moyo wako, ujapokufa utakuwa na heri. Maandiko yanasema heri afae katika Bwana apate kupumzika dhidi ya tabu zake. Ndugu yangu, ukifa na dhambi liko ziwa, ukifa na dhambi liko ziwa la moto, ukifa na dhambi ipo kuzimu. Kwa nini ufe na dhambi na injili inahubiriwa? Ni kwa sababu ya upuuzaji wa injili. Usipuuze neno la Kristo. Watu wa Sodoma na Gomora ilikuwa hivi hivi, maisha yaliendelea, injili iliendelea, walichukulia poa, lakini wakati wa Bwana wa kujilipiza, wakati wa Bwana wa kujilipiza ulipofika, walilia na kusaga meno. Ewe kijana, mwamini Yesu Kristo. Yesu anasema ya kuwa yeye anatawala, anatawala mbinguni na duniani. Moyo wako unatawaliwa na nini? Moyo wako unatawaliwa na nini? Mwamini Yesu Kristo. Yeye anasema anatawala mbinguni na duniani. Usitawaliwe na mapenzi, usitawaliwe na chuki. Fungua moyo wako autawale Yesu Kristo. Tena anasema ya kwamba ule Ufunuo 3 ule mstari wa 20 anasema, tazama ninasimama malangoni ninabisha, mtu aisikiaye sauti yangu na kufungua moyo wake, nitaingia ndani yake. Sauti ya Kristo ni neno la Kristo. Hauji kusikia sauti akiongea au Kristo akiongea kama mwanadamu. Yeye anatumia neno lake, anatumia wahubiri ili kila aminiye Injili aweze kuokolewa. Maandiko yameweka wazi, inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee, ili kila mwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo, hautahesabika umepotea. Ukimwamini Yesu Kristo uko na tumaini la uzima. Ukimwamini Yesu Kristo una heri, ndugu yangu, mwamini Yesu Kristo. Mathayo 28 ule mstari wa 18 anasema, akaja kwao akawaambia akasema, ninayo mamlaka duniani na mbinguni. Walioko mbinguni inapasa, inafaa wawe wanatawaliwa na Kristo. Sijajua ndugu yangu natawaliwa na nini? Eti mama, biashara inakutawala we? Mama wewe unatawaliwa na nini? Umempokea Yesu. Yesu anasema anayo mamlaka duniani na mbinguni. Walioko duniani, fungueni mioyo yenu, mutawaliwe na Yesu Kristo. Usije ukawa mjinga ukaruhusu moyo wako utawale na vitu visivyokuwa na uhai, vitu ambavyo vinapita. Mwamini tu Yesu Kristo, yeye ndiye mwezeshi wa mambo yote. Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana, injili yako imehubiriwa mahali hapa kwa watu wote Bwana. Naam, wewe, hii ndiyo neno lako.